Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Moja ya azma ya serikali ya awamu ya 8 ni kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya michezo kwa kujenga miundombinu ya kisasa ya michezo mbalimbali na kufundisha wataalamu wa michezo ili kuibua vipaji na kuibua viwango vya michezo hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ni jambo la faraja kuona kuwa katika kipindi cha kwanza tu cha serikali ya awamu ya 8 utekelezaji wa miradi ya michezo umevuka malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayoisha. Kwa hakika miundombinu mizuri yenye vigezo ndiyo chachu ya mafanikio katika michezo. Miundombinu bora hupelekea kuonekana vipaji, kuvitambua na baadaye kuendelezwa kitaalamu. Kupitia michezo, afya za vijana hupata kuimarika, utamaduni wa kupenda michezo hujengwa na pia hupelekea vijana kuachana na vishawishi vya kujiunga na makundi maovu.
Moja.
Serikali imejizatiti katika kukabiliana na changamoto zinazoikumba sekta ya michezo Zanzibar ili tuweze kufanya vizuri katika michezo yote ikiwemo soka na mengine katika ngazi ya kikanda na kimataifa. Kwa sasa tunajivunia hatua tuliyofikia katika sekta ya michezo kwa kuimarika miundombinu ya kisasa ya michezo. Ikumbuke kwamba nchi yetu imepata fursa ya kuwa mwenyeji katika mashindano makubwa ya Afrika yakiwemo mashindano ya CHAN ambayo yamemalizika hivi karibuni na mashindano ya AFCON yanatarajiwa kuchezwa mwaka 2027. Mashindano haya makubwa ya Afrika yanahitaji maandalizi ya kuwa na miundombinu yenye hadhi na viwango vinavyokubalika kimataifa. Katika kufikia dhamira hiyo na kuimarisha miundombinu ya michezo hapa nchini, tumefanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Amani na uwanja wa Mau kwa Unguja na Gombani kule Pemba. Hivi sasa tayari tunajenga uwanja mpya utakaobeba mashabiki 21,000 Kizimkazi mkoa wa Kusini, na uwanja mpya utakaobeba mashabiki 31,000 katika eneo la Fumba mjini Magharibi. Sambamba na hilo, tuna ujenzi wa viwanja 17 katika kila wilaya na kila mkoa Unguja na Pemba.
Mheshimiwa Rais, ninachotaka nikuhakikishie, unalo jeshi imara, unalo jeshi thabiti kabisa la kukusindikiza kuanzia siku umechukua fomu mpaka siku unakwenda kutangazwa. Kwa hiyo katika eneo hili la michezo tutahakikisha kwamba tunaendelea kusikiliza maelekezo yako, miongozo yako na kuhakikisha kwamba vijana wetu hawapati tabu. Na tunataka tukuhakikishie vijana wetu watafaidika, na baada tu ya kufunguliwa kiwanja hichi tutakaa na ofisi ya mkoa ili kuweza kuona tunapanga utaratibu gani uwanja huu uweze kutumika, kwa sababu tayari utakuwa umekwisha ufungua. Kwa hivyo niwatoe hofu vijana wa Kaskazini, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio Kitope tu, kuna uwanja Pangatupu unakuja, huo ni type 2, sio mchezo. Uwanja huo unafanana na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.